Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Ujikute umetoka nje ya Makka na ufike Madinatul Munawwara saliman ghanima. Walilazimika kumtafuta mtu ambaye ana khibra, utaalamu, uwezo mzuri wa kujua chochoro na njia ili watoke pale kwa usalama. Ilikuwa hivyo kama mnavyojua, kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu walishiriki, wakakodi vipando na kadhalika na kadhalika. Mahali ambapo muhimu kwako wewe na mimi ni nani huyo ambaye alikodiwa kuwatoa hapa kwenda huko? Hakukuwa na Muislamu mwenye utaalamu huo, bali hata angekuwepo Waislamu hao ndio wanaotakiwa. Lakini tarehe zinatuambia na sera, walimkodi mtu ana jina zuri lakini si Muislamu, ni Abdullah ibn Uraiqit. Walikubaliana naye, akataja nini alipwe na hatotoa siri. Huyu ndiye ambaye aliwatoa. Kiufupi, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana hiyo ya kuhama. Lugha rahisi tunatumia kuhama. Walishiriki wengi wahamiaji ambao walitoka hapa Makka kuelekea Madina. Wapo ambao mia kwa mia walihama ili kunusuru dini ya Allah tabaraka wa taala na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapo wengine walikuwa na zaidi ya hilo, lakini pia walikuwa wengine wana nje kabisa ya hilo, lakini wote walitoka. Huo mchujo anaujua mwenyewe Jalla waala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichosema kwamba innamal a'malu binniyat, kwamba amal, matendo haya kinachoangaliwa nia. Mtu kama anahama kwa ajili ya Allah, basi Allah ndio yeye. Wewe na mimi si jukumu lako kukagua moyo wangu natenda nini na kwa nini. Nikitenda mazuri mia kwa mia huna cha kunilipa, nikiboronga mia kwa mia pia huna cha kunilipa. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho yote alifanikiwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, lakini tumeona alifanya asbab zilizowezesha yeye kutoka pale. Hapa makazi kawekwa mtu, ametafutwa mtu mwenye khibra na ujuzi wa kuweza kutoka. Pia tumeona mwenyewe ndio alimpa amri ya hijra, kwa maana wahai. Kama kutoka tu angeondoka siku yoyote na wakati wowote. Kero zimetokea muda mrefu toka alivyoanza kupambana na dhulma, kupambana na uonevu, kupambana na ushirikina, dhulma ilianza. Na msisahau aliambiwa na Waraka mwanzoni kabisa, wewe kwa ishara hiyo ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waraka alitamani, ya laitani kuntu jidhaa. Alikuwa na matamanio hayo kwamba wewe unaonekana ndio mtume wa umma huu na ni akhiri al-anbiya wal mursalin. Natamani kama kipindi hicho na mimi ningekuwa nipo na afya zangu na misuli yangu, ningekusaidia msaada mkubwa sana, ningekunusuru sana ukasalimika pale ambapo watu wako hawa watakuja Allahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa namna ya maisha ya awali ya upendo na jamii, Waraka anakuja vujisha siri kwamba uadui lilimstaajabisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si uadui tu, bali wao watasababisha wewe utoke hapa Makka na kwenda kwingine. Ikafikia mahala akastaajabu na kusema, awa mukhrijiyahum, Hivi hao watafikia mahala kunitoa mimi? Akamwambia ndio, hakuna mtu katika ulimwengu atakayekuja na ukweli na haki na usimamizi wa haki katika staili hiyo ila atakuwa na maadui, nao ni wale ambao hawapendi haki ichukue nafasi yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hijra ilikuwa katika mazingira hayo. Neno hijra tunaweza kusema wacha likae kando, lakini tunatakiwa tuseme pia falsafa yake. Nini falsafa? Vyanzo vya lugha wanasema neno falsafa ni neno ambalo lina asili ya Ugiriki, si Kiarabu. Na ukiangalia wanasema falsafa ni mahabbatul hikma. Mtu yule anapenda penda kujua hikma ya kila kitu. Hichi kwa nini kimepinda hivi? Hiyo hikma yake uweze kushika hivi. Ingekuwa madole haya kama nondo yote hayana mahali pa usingeweza kukamata kitu. Hiyo ndio hikma yake. Hii hikma pua kwa matundu mawili, hikma yake ndio nini? Yaani mtu anayependa penda kujua hivi hikma au kujua hikma, wanasema ndio falsafa. Sasa sisi upande wa istilahi zetu, falsafa ni ile mtu kutaka kuzama, kuelewa kama itawezekana, kuna siri gani katika hili, kuna hikma gani, kuna faida gani, undani gani. Kwa lugha rahisi wanasema ni mtu kufanya mambo akiwa amezama kuyajua kwa kadiri ya uwezo wa kibinadamu. Kwa maana hiyo sisi kwenye hijra na ndio maana ingawa hijra ni kutoka sehemu kwenda nyingine, lakini kuna muhajir tofauti na yule tunamwita laji, mkimbizi. Baadhi ya maadui wa Uislamu wanamchukulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama mkimbizi. Hapana, ukimbizi na hijra ni vitu tofauti, ingawa vyote vina maana ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mkimbizi hana ramani kabla ya hapo kwamba ashapanga atapita humu, ataenda kule, hapa nyumbani atapatengeneza hivi. Hana hicho. Yeye ashasikia mahala pamelipuka, pameharibika, atakavyokuwa ana nguo atakimbia, yuko utupu atakimbia, aende zake. Huyu ndo mkimbizi laji, lakini huyu ni muhajir. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale walimkubali. Ndio maana utakuta katika hijra ni kweli kuondoka, lakini kuna kuwa na takhtit musabaqa, yani mipango, plani zinatangulia, michoro umeona, kawe kwa mtu, hebu kaa hapo wasubaishe, kama kuna watu wana amana zao waliweza kurejesha. Ni uondokaji uliopangiliwa, sio wa ovyo ovyo. Na kwa kuwa tumeona asbabu ziko nyingi, kutafuta fursa iliyokuwa nzuri zaidi, pengine kukimbia dhulma, pengine lengo la kueneza dini. Utakuta hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekidhi vyote. Kweli dhulma zilikuwepo, na kwa sura hii zimekimbiwa. Fursa ilikuwa ni finyu. Ni kweli kwa hijra imepatikana fursa iliyokuwa kubwa zaidi. Tukiangalia kwa undani tunakuta hivyo ndivyo ilivyokuwa. Fursa ya kuutangaza Uislamu, fursa ya kulitangaza kalimatu tauhid pale Makka ilikuwa finyu kuliko ilivyokuwa Madina, bali Madina ilikuwa ni chimbuko sasa la kwenda huku na huko na kwingineko. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuta hijra yake ni tofauti kabisa na vile vinavyoitwa ukimbizi. Kuna nini? Kuna mengi ya kujifunza. Sisi tunaweza kufanya mambo ovyo ovyo na tukalalamikia matokeo ya huo uovyo, lakini ukakuta hapa kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa yeye anakubaliwa anachokiomba, yeye ameahidiwa nusra, lakini hakutoka kichwa kichwa. Alichukua tahadhari na akafanya maandalizi ya maana ili kuenda huko anakotaka kwenda.
Baada ya kuwa anayo malengo sahihi, malengo ya maana, lakini alitumia busara, mbinu za kibinadamu, mbinu ambazo wewe na mimi unaweza ukaziiga. Angetaka Allah angemuinua kimaajabu ajabu akajikuta yuko Madina. Sasa wewe ungeiga lipi katika hayo? Kwa hivyo wewe na mimi unatakiwa kuona moja ya hikma, moja ya falsafa unavyotaka kusema ni kuona kwamba Waislamu lazima tuwe na mipangilio katika mambo yetu, tusiende mambo ovyo ovyo. Nilikuta kitongoji kimoja, sio kijiji, maana kitongoji na kijiji, kijiji kubwa kuliko kitongoji, si ndio? Lakini kitongoji, Waislamu pale wamesema tuna mpango wa kujenga chuo kikuu cha Qur'an tukufu. Jambo zuri, mmejipangaje? Wallahi ndivyo ilivyokuwa hivi ninavyosema. Wakaonyesha tushapata matofali ya 250, matofali 250, una mpango wa kujenga jengo la chuo kikuu. Chuo cha chuo kikuu matofali 250 ujenge, sasa unajengaje? Lakini maskini ya Mungu walikuwa na mkakati huo kwamba jamani, hapana, hebu wekeni madrasa hiyo ya kalla dhalla, alafu huko mbele ya safari mengine yatajitokeza. Maana yetu kubwa, tusiendee mambo ovyo ovyo. Ukiliendea jambo ovyo na matokeo pia yatakuwa ya ovyo. Utaona labda taufiki ya Mungu haikuwa pamoja nawe, kumbe umeshindwa namna ya kumuelekea Mwenyezi Mungu katika jambo lako. Huyu bwana mkubwa yeye alikuwa ahaq ya kutoka ovyo ovyo, lakini aliplani, aliweka mambo yake sawa, na kwa kuwa wameona hili halifanikiwi, huyu ni mkafiri Abdullah bin Uraiqit, lakini kwa kuwa mwaminifu kwa hili anatufaa kuamiliana naye. Unaweza ukaona huduma hiyo unaipata hapa, ama kama iko kwa Muislamu mwenzio, la shaka wala raib, hapo ndipo ahaq. Lakini usikae tu kuna huduma ambayo iko kwa asiyekuwa mimi, unateseka, unaumia, ukakosa kufaidika nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na ashab walifaidika na huduma ya kupitishwa njia salama na asiyekuwa Muislamu, na mafanikio yakapatikana. Lakini utaona aliyoyaficha Mwenyezi Mungu katika hijra hii baada ya kufika Madina. Umeona namna gani misikiti imejengwa, na msikiti ulikuwa ni kituo cha kufanya yote katika Uislamu, yote ya kujua hali za watu, kupanga mikakati ya maendeleo ya kila aina ilikuwa inafanyika msikitini. Msikiti haukuwa mahala pa magomvi, vurugu, kugombea ukubwa, watu wanagombea mpaka kutia Fatiha, wanakamatana, wanaumizana. Hapana, msikiti ulikuwa ni mahala pa kujenga watu na utu. Migogoro imekutikana katika mji ule, Aus na Khazraj hawaelewani, waliweza kutengenezwa vizuri. Almuhim, hijra ndio imezaa matunda yote mpaka imefikia leo. Hata mimi na wewe unaweza angalau saa nitaq kuliko ile ya mwanzo, fursa nzuri zaidi, mahala pana uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kuwahudumia watu. Ameweza kuhariri watu, kuwaweka pamoja watu, kuondoa magomvi, uhasama, lakini pia mambo yote yalikuwa yameboreka, uchumi wa watu, mahusiano ya kijamii ya watu yalikuwa yote sawa. Hizo ni katika falsafa, hikma. Haikuwa kuondoka tu kun na linakuwa. Yangetokea hayo tukamkuta Nabii wa Mungu yuko Madina tu, alikujaje tusingejua, lakini tunayasoma leo kwenye sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua kila kitu. Sasa wasia wangu mkubwa kwangu na kwa hadhira kwamba tusiishie kusoma hizi sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam tukazijua ikawa basi. Dhima yetu kuzifanyia kazi sisi wenyewe na kuzifikisha. Hii kwa ufupi kabisa ndiyo hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hijra ambayo kukamilika kwake kulikuwa ndio ukombozi wa mwanadamu katika nyanja zote. Kukamilika kwake kumetengeneza fursa nyingi za Uislamu, nguvu za Uislamu na Waislamu. Na ndio maana baada wa ala ra'si mighfar, akiwa ana kofia ngumu kabisa, watu wote wanamnyenyekea. Mlisababisha toka kwa unyenyekevu. Wakasema mkarimu kabisa, hatuwezi kutaraji kwako ila mema. Akawaambia idhhabu. Ndugu zangu, ningependa niishie hapa kwa dakika zimeisha, ili nitoe fursa kwa wengine, lakini tusiishie kusoma haya majambo, bali tuyafanyie kazi. Kama tunavyoambiwa, ukisoma jambo basi lifanyie kazi, hata kwa 1 ya 10. Fa'mal walau bil ushri kazaka, hata kama 1 ya 10 kama kwenye zaka. Lakini sio mtu unasoma mengi lakini upande wa amal una zero. Hilo ni tatizo. Tuomba Allah tabaraka wa taala atufaidishe hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia atupe hatima njema.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.